Rule number one ya hii life, especially kama we ni msee mwenye una survive kwa streets ama hizi, hata kama si streets ati chokora, labda we ni hawker, labda we ni makanga kwa stage. Rule number one of survival tactic anywhere, assert dominance. Dominate kila mtu, cause it is either you dominate or you get dominated. If you dominate, wewe utakuanga kwa ile kamati ya watu wenye wanatutunga sheria. Ukidominatiwa, wewe utakuanga follower. Wewe ni wa kuambiwa chukua ile simu, tupige huu ngeta. Lakini mwenye anakuambia tupige huu ngeta, si yeye anacheza crime, si yeye anacheza scene. Hapana, yeye anakuambia nyonga huyo. Risasi ikikuja itapita na nani? Itapita na wewe. Wewe unaambiwa beba hii panga, beba hii bunduki, beba hii bangi. Yani it's either you dominate or you get dominated. It's either you are a leader ama you are a follower. So one rule of asserting dominance anywhere, ikuwe ni jela, ikuwe ni raia, ikuwe ni kwa biashara, ikuwe ni kazini, ni kujigurukia. Unajigurukia from time to time, ndio watu wanakuogopa. Watu wasemange ule ni chizi. Hakuna mtu anakuanga chizi, ni kujifanya watu hujifanya. Kama mimi nilikuwa najigurukia sasa, mimi nilikuwa najigurukia mpaka navua hadi nguo. Mimi nilitolea makarau nguo more than five times. Juu umeshikwa na bangi, hauna pesa na unajua tu ukifika pale Central hiyo ni jela. Inabidi unajigorokia, unavua nguo zote ukipiga nduru. Raia inakuja unauliza ni nini? Naanza kusema si ni huyo afande ananileteanga bangi nimuuzie, leo amekuja kuchukua pesa yake, namwambia mtoto alikuwa mgonjwa, mi sina pesa, anataka kunishika nipeleke jela. Raia nayo ichelewangi, unasikia raia imeuliza ameua, hajaua, achana na yeye. Na raia ikisema achana na yeye, inabidi achane na yeye. So place yoyote ukienda, usiwahi kubali wewe kukuwa follower. Juu ukikuwa follower utatumiwa vibaya. Wewe ndio unabebeshwa exhibit, utabebeshwa kisu, ubebeshwe bunduki, ubebeshwe bangi. Wewe ndio utakuwa unaambiwa nyonga ule, chukua ile simu, fanyia huyu, enda uchukue. Kama ni ile time Mungiki walikuwa wana collect pesa kwa stage, wewe ndio unaambiwa uende ucollect pesa kwa stage. Wenye wanakwambia ende ucollect pesa kwa stage, wao wako kwa bar wanakunywa tu machupa. So ukitaka kusurvive vizuri bila kutumika vibaya, unajigorokia from time to time. So hawa watu wenye unaonanga wanatisha mtu anampiga chupa ni kujigorokia tu. Shida ni unaweza dhani mtu anajigorokia, kumbe ni wazimu wa ukweli. So pia usitake kufind out. Mtu akikutolea kisu anataka kuchukua simu, mpe tu simu. Simu unaweza replace. Ukidungwa kisu ya internal organ udedi, hauwezi replace. Saa zingine usitake kujua wazimu ya mtu inakuanga inafika wapi. Juu mtu anaweza kuwa si wazimu, lakini zile vitu zenye amekula zimemchanganya hata haoni big deal.